Bwana Yesu atukuzwe. Nashukuru kwa sababu ya wakati wa leo. Nataka tujifunze kitu, mtu wa Mungu, ya kwamba tujifunze kitu leo ili uweze kujua kitu. Ya kwamba katika kitabu chetu cha Methali, Methali 11:12, maandiko yanasema ya kwamba mtu asiye na ufahamu humdharau jirani yake, lakini bali mwenye ufahamu huzuia kinywa chake. Nataka zungumza na wewe mwanaume ambaye unamsikiza leo, ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba mtu asiye na ufahamu ya kwamba anamdharau mpaka jirani yake, lakini mtu aliye na ufahamu anafanya nini? Anazuia kinywa chake. So mtu asiye na ufahamu anamdharau mpaka mume wake. Mtu asiye na ufahamu anamdharau mpaka mke wake. Mtu asiye na ufahamu anaacha mpaka watoto wake. Mtu asiyekuwa na ufahamu hujaza hasira mingi sana. Hebu tupatie tangu ukuwe na hasira faida yake imekusaidia. Wewe mama ambaye umenunua kwa ile nyumba tangu mwezi mzima imeisha ongeleshi mume wako. Wewe mume ambaye pia mwezi mzima imeisha ongeleshi mke wako. Hakuna mtu perfect katika dunia yetu, nikwambie kitu moja. Na ukiona mtu amekasirika, kuna kitu lazima umtendee ambapo kimfurahisha. Je, maandiko yanasema ya kwamba usitoe sadaka kabla hujaelewana na rafiki yako kama jirani yako. Rudi kwanza, mpatane kwanza na yule aliyekasirikia ama yule mliyekosana na yeye, kisha utoe sadaka. Kwa nini tunatoa dhabihu sacrifice lakini hatubarikiwi na twendi mbele tunaomba? Tena maandiko yanasema ya kwamba basi huwezi funga ikiwa unapigana ngumi na mtu, Mungu hawezi jibu. Apandacho mtu ndicho atakachopewa. Ya kwamba kila kitu utaitolea hesabu yake. Unaona hiyo vita ambayo unafanya, hizo vitina ambayo unafanya, hiyo ndoa ambayo umeharibu, au watu ambao umeharibu, umewanini, utatolea hesabu yake. Na hesabu yake ni majuto ni mjukuu. Wacha nikwambie wewe ambao uliharibu ndoa ya mtu, ya kwamba ni sawa, furahia tu na ule mtu akilia, wala watu wanalia ule mzee, ule baba yao umechukua baba yao unakaa nao, wakisaidia kuchukua watoto wako kulishia, kusomesha na watoto wake hata hawana chochote, hata waende shule hawana chakula, mke wake analia akihangaika kwa vibarua. Lakini acha nikwambie leo kitu, mbona watu ambao umezaa watalipia hesabu yake. Umeona katika uzeeni mwako utalipia hesabu yake. Hakuna jambo dhambi kwa hii dunia ambapo haina malipo. Kila dhambi iko na malipo, hata ufanye usiku ufanye mchana, utailipia tu. Tena Mungu atakupa miaka mingi ambapo lakini baadaye itakuwa ya mateso. Wewe ambao unapika changa, ambao unaharibu pia, utaitolea hesabu yake. Ambao unasomesha watoto wako pia kwa hizo pesa, utaitolea hesabu yake. Maana utajuta na machozi, kama si kwako ni watoto wako. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo, Maombolezo 5 kuanzia penyewe. Tunateseka kwa sababu ya dhambi ya baba zetu. Tunahangaika, kuni yetu tunauziwa. Mama yetu anakaa kama wajane. Ngozi yetu imekuwa nyeusi, chakula tukupata ni tunakula chakula kwa tabu kwa sababu ya dhambi ya baba zetu ambao walitenda. Kile unachokifanya utaitolea hesabu yake. Hata hizo miniskirt utaitolea hesabu yake. Hata hizo nguo unavaa bado inaonyesha kifua, bado utaitolea hesabu yake. Wakati wa mwisho hakuna kitu ambapo kina malipo. Acha nikwambie mwanangu ambao umekaa katika hii nyumba ambao unanisikiza leo, tafadhali rudi katika familia yako, maana hakuna kitu kizuri kama kuinvest kwa mke wako na kwa watoto wako, maana baadaye ukizeeka watoto wako hiyo ambao ulitoa watakusaidia ukiwa umezeeka. Mke wako atakusaidia wakati ukiwa umezeeka. Lakini hawa watu ambao unalisha unahangaikia, ukipata mshahara ni huko unaenda, kama una pesa unaenda kule kwako. Hawa watu ambao unahangaikia, sikiza, watarudi kwa baba yao. Mimi nimeona, ngoja nikwambie kitu mwanaume. Weka na watoto wakiwa na mama yao, juu ni wadogo, lakini wakifika wakubwa watataka baba yao na watarudi kwa baba yao. Siku hiyo ndio utahangaika na umezeeka na miaka imeenda. Na mama yao atakuwa na budi ya kunijua, atapata kazi. Wakishapata kazi watakuwa hao ndio na pesa. Na wewe mama ataona ai, hapana, wacha niende kwa watoto wangu, maana huku sina kitu. Yeye atanunua shamba, watajenga nini, watanunua magari zao nini. Mama ataona ai, huku nateseka, acha nirudi kwa watoto wangu. Na hapo watoto ndio kusema, maana watoto hawajui mambo na baba na mama ilikuwa namna gani, wanajua ni baba yao ni mama yao. Sasa nikwambie kitu. Tafuta familia yako mahali ulitupa. Acha nikwambie kitu. Rudia watoto wako mahali ulitupa. Acha nikwambie kitu. Sasa furahia maana bado una nguvu. Lakini usidhani watu hawaoni. Wanajua kila kitu. Na nikwambie kitu mama, ambapo unapata maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Mwanzo 20 inasema ya kwamba Nuhu akaja kama mkulima. Nuhu alipokuwa mkulima, mtoto wake Kain Kanani akaona uchi wa baba yake. Na Kanani na Nuhu alikuwa mkulima na akawa mlevi. Kanani akaona uchi wa baba yake, akaenda akaambia ndugu zake. Lakini Yafeti wakakuja na leso, wakarudi nyuma nyuma wakafunika uchi wa baba yao. Nuhu alipoamka katika ulevi wake, agundua vile Kanani alivyomtendea. Na akasema, na Kanani na awe mtumwa wa Shem na mtoto wake, na akawalani, na abarikiwe Mungu wa Shem na Yafeti, na wakuwe baraka sana. Nikwambie kitu, unapodharau mume wako mbele ya watoto, unapewa watoto laana. Unapoongea, unapokuwa umekasirika, be sensitive sana mama. Usiongee mbele ya watu, usiongee udhaifu wa mume wako mbele ya watoto, maana watamdharau huyo baba. Wakishamdharau utakuwa umelaani ya watoto, maana wakiona udhaifu wa baba yao. Na we baba, hata we baba ambao uko pale, wacha kuonyesha vitu zingine mbele ya watoto kama mmekosana na mke wako. Jaribu kuwa na hekima, watoto wasijue chochote, hata mama watoto wasijue chochote. Kuwa na hekima itakusaidia ili msije mkaribu kizazi chenu. Kizazi chako wewe mwenyewe ndio umekiharibu tu, na mwisho wa siku utaikula matapiko yako. Utaikula by the way. Usifikirie watoto hawaoni chochote. Wanajua kila kitu mnachofanya. So wanajua mwenye makosa, mwenye si makosa. Mwanaume, ni furaha iliyoje ya kwamba hata mke wako kama ni mbaya, lakini unakaa naye na amekuzalia watoto na unalisha watoto wako na furaha, haina hasara. Kuliko umetorokea kwingine ati ndio upate amani, lakini mwisho utakuja kupitia na kuteseka. Mtoto wa mtu ni wa mtu tu. Hakuna mtu anakatanga baba yake. Hata udanganywe, hata uitane pale baby baby ufanye nini yote. Na mbwa pia anaweza inakuita pia na wewe kaa tu hapo kwa hiyo. Udanganywe tu hapo. Lakini kuna siku inakuja. Kuna siku inakuja, siku za uzeeni. Unatamani hata mtu akupanguza choo utapata. Unatamani hata mtu tu akusaidia utapata. Maana watoto nao watasema baba ulituacha, watarudi kwa mama. Na wewe mama pia ambao unakaa pia na watoto, usifikirie hawatarudi kwa baba yao. Watarudi tu. Hata kama unamdanganya baba yake alikufa, atatafuta mpaka penye baba yake yuko. Atatafuta tu. Hakuna jambo ambapo fiche katika maisha ya mwanadamu. Tamani sana kuwa karibu na Mungu. Tamani sana kumwabudu Mungu. Tamani sana kumtafuta Mungu. Tamani sana kuprotect familia yako. Tamani heri uteseke, lakini kwa sababu ya watoto wako. Heri upitie kwa sababu ya watoto wako. Mimi huwa sioni haja wakati mmezaa na mtu umkimbie. Maana sasa hiyo ndio umeona sasa ubaya wake. Haukuona ubaya wake mwanzo. Lakini heri uvumilie kwa sababu huyo mke amekuzalia watoto. Heri uhangaike ukijua kwamba mtu alikuwa ngumu mtakuwa mzuri, na kuna wakati itafika tu, ni season. Unapata ya kwamba kuna season ya kulia, kuna season Mhubiri 3, kuna season ya kulia, kuna season ya kufurahia, kuna season ya kutukanwa, kuna season, yeah. So kuna kitu ndio drama phase. Wakati mmeoana unasikianga ni phase 1, mnakuwa na furaha, mnaitana majina mazuri mazuri. Alafu phase 2 pale tunaitanga ya kwamba pale sasa ni pale kusomana. Phase 3 pale ni drama phase. Drama phase. Sasa hapo inabidi sasa kuna upendo, hapo ni kumuelewa mwenzako, eh. Hapo ni kuelewa sasa mwenzako, drama phase. Lakini watu wengi wanakimbianga drama phase. So ndio sasa phase 4 pale sasa kabisa mmezeeka, unakumbushana, unakumbuka ulinifanyia 1 2 3 4. So mnakaa pale mmezeeka sasa, mnalea watoto wamefika umri kama 20 30. Na ndoa ambazo zinasumbua sana ni ndoa kuanzia 30. Maana mwanamke anafunga akili akiwa na 30 years. Anaona wo tumekaa kwa hii ndoa hakuna mahali tunaenda na nimezaa, hakuna mahali tunaenda. So hapo mwanamke sasa ameshakomaa akili, anataka maendeleo. Hataki hata umpatie sijui raha nini, yeye anataka maendeleo. Na mwanaume afanya na 35 years, anasema oi, nilioa mapema. Anaona wewe hapa sasa kuna penye inaenda, huyu mwanamke hapana. Lakini mkiwa kwa 20 years hapo ni upendo, furaha, baby nini hizo. Hapa inanga hata mweza lala chini, mweza hata kuana mna chochote nini. Yeye akupendi sababu ya nini? Sababu ya mali, anakupenda sababu ya raha. Bora umpeleke umnunulie chips, umpeleke kwa hoteli nini, turaha kidogo kidogo. Lakini 30 years mtu anaanza kuona ni wapi tunaelekea, anaanza kuona mbele sasa. Sasa ukatika season gani katika ndoa yako? Na sasa wewe kama unataka basi mke wako akuwe mzuri, si uanze wewe kuwa mzuri basi. Kama unataka basi mume wako akuwe mzuri, si uanze kuwa mzuri. Maana hakuna siku mabaya italipwa kwa mabaya. Ni mazuri. Hebu imagine mtu amekutusi mjinga. Wewe unamwangalia tu. Wakati mwingine kuna kipindi kingine ni kunyamaza tu na kufunga mdomo wako. Na unamtendea mtu anakutendea kile unamtendea mazuri, utamsumbua akili pia, itabidi ajifunze kwako. So siku zote lazima mtu mmoja hawe na hekima. Hakuna siku utapata katika ndoa watu wote wazuri. Tafadhali rudi kwako. Rudi kwako. Hata kama mmezaa watoto, rudi kwako. Maana miaka zinasonga.
Na nyakati zinaenda na unazidi kuzeeka. Maandiko yanasema kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Hebu tafakari mwisho wako utakuwa namna gani.